Yeah, jina langu ni jina langu kabisa. Ni jina langu nilopewa na wazazi wangu na nililirithi kwa na marehemu babu yangu alikuwa anaitwa hivyo pia.
Banana.
Anaitwa Banana. Na nikijaribu kuendelea kufuatilia story kwa nini aliitwa Banana, kila siku napewa hadithi nyingine. Kwa hiyo na mimi mwenyewe mara nyingi nikiwajua pia wanasema hadithi mbalimbali kuhusu jina langu, lakini jina nililirithi.
Nipe hadithi moja.
Babu yangu alikuwa mweupe sana. Alikuwa mweupe sana kama Maunda. Kwa alikuwa akilazwa, analazwa chini ya mgomba long time kwa za wazungu wa koloni. Kwa hiyo wazungu walikuwa wakipita, "Oh, that kid looks like a falling banana. It looks like a banana." Kwa sababu juu kuna migomba, kuna ndizi zinaning'inia, that kid looks like a banana. It looks like banana. That kid looks like banana. Look at him. Huku ndizi za njano, kitoto chini cha so kwa kid, where's banana kid? Where's banana kid? Mpaka kaa tena ikawa ndo jina lake. So mimi nilivyozaliwa, yeah, nikarithi lile jina. So yeah, since then. And I love it. I really love my name kwa sababu back in the days ilikuwa tukienda kufanya auditions, sijui mtu anaitwa Madi, sijui anaitwa Musa, huyu anaitwa Jose, huyu anaitwa sijui fulani, unakuta Jose wako 70, sijui nani wako, watu audition watu buku. Lakini mimi Banana na niko peke yangu. Kwa hiyo nikienda pale mimi nikinyoosha maelezo, wale majaji wote wananikumbuka mimi kwa sababu ya, huyu Banana, Banana, jamaa Banana, unakumbuka aliimba. Lakini hasa hapo akina walikuwepo wengine akina Terence wanasahaulika. Kwa Terence wako saba, sasa atakuwa ndo yupi?
Na Marekani bull ile watu kukubul ni moja ambao mpaka mke wa rais anafanya hiyo kampeni Trump, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Watoto wengi wamejiua kwa ajili ya hiyo.
Yeah.
Wewe umesema haijawahi kutokea watu hilo jina lako likawa limekusababishia ukajisikia uncomfortable?
Ah, ni shule primary hasa. Yeah. Primary hasa. Lakini sasa nilipofika sekondari ndio nilipoanza kuimba kwa sababu mimi nimetoka primary school, yani soma Kurasini. Umeona? Ni shule zetu za kawaida za serikali. Sawa. Sekondari nikapelekwa private, sio bana, St. Matthews. St. Matthews pale mkutano watoto wametoka Meru Meri, wametoka sijui wapi, wametoka English medium, yani zile pase. Fika pale watoto wa full R&B, watu wanaimba sana, Destiny's Child, sijui nini, Boyz II Men. Kuimba kwenyewe hajui. Sasa nikawatazama mwezi wa tatu nikarudi likizo. Ili kuna likizo fupi. Ile likizo fupi ningeenda kujifua sasa. Nikasema tukirudi huko tutaelewa nani. Nimerudi nimeimba mpaka nimekuwa head boy.
Ulikuwa head boy sana kweli?
Nilikuwa head boy kabisa wa kwanza wa St. Matthew. Kwa hiyo nilipoanza ikawa sasa jina langu pamoja baada ya watu kulishangaa nililibadilisha likawa ni fursa ya watu kulikubali na likawa bonge ya Simba kwa sababu hata mtu akikubuli, umeona hii bullying ipo na imekuwa kesi kubwa sana. Tunashukuru Mungu kwamba kwa Bongo imekuwa sio hivyo sana, lakini kuna inapoelekea unaona ipo na inapoelekea sasa hivi watu watajifanya vitu vibaya sana, kwa sababu kuna watu wanajikabidhisha kabisa maisha yake kwenye mtandao.
Sema ipo, unajua bana.
Anajikabidhisha kabisa kwamba hata sasa hivi hapa akipoteza simu anaumwa kabisa kwa sababu hajaingia kwenye mtandao. Haumi kwa sababu akosa mawasiliano na wazazi wake au dili ya kazi. Anaona, ah bana, sijaingia sijui Insta, sijaingia kwenye Twitter, sijui sijafanya nini, sijaona duniani kuna nini. Sasa mtu akishajikabidhi namna hiyo, imagine akitokea mtu anakutukana tu. Anakutukana mtu kila siku, anakutukana kila siku, anakutukana kila siku. Lazima utajisikia vibaya.
Na sometimes wanatumia tulivyo, vitu ambavyo hatuwezi kubadilisha, bichwa lako, masikio.
Umenisoma. Yeah, mtu hiyo utasema mpaka kesho kutwa.
Sema ilikuwepo, unajua banana tangu zamani, eh? Tangu tumetaniwa sana. Kila mtu
Ilikuwepo, lakini sasa hivi sasa imekuwa kwa ukubwa zaidi. Umeona watu wameongezeka. Watu wameongezeka. Na ndio maana mimi nasemaga pia TCRA kitu wanachokifanya kwa mtu ambaye akielewi kwa mara moja ni kinaonekana kama kitu kigumu, lakini kitu kiko sawa sawa, kwa sababu sasa hivi serious simu kimesha kuanza kuwa ni chombo sasa cha utangazaji.
Yeah.
Umenisoma, mtu ana followers wanamfuatilia milioni 2, milioni 3, umeona, ambao wanamwangalia kila saa 800,000, 900,000. Umenisoma bwana? Yaani unajua anasikilizwa kuliko hata shows nyingi sana za radio na TV. Umenisoma? Sasa akiwa hawezi kufanya vitu kutokana na kulingana na hali ilivyo au kwa kutumia akili ni kitu kibaya sana.
Yeah, sure.
Kuna mtu mdogo mmoja tu alisababisha machafuko hapa Rwanda Burundi hapa. Mmoja tu alikuwa anazungumza vitu. Na sidhani kama alikuwa na wasikilizaji milioni 2. Umeona eh?
Alikuwa wachache sana.
Umeona, lakini alifanya vitu mpaka leo tuna vimepoteza maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo yeah.
Hata Arab Spring ile ilitokea, kimbunga cha Uarabuni kile, mapinduzi, ilikuwa ni issue moja.
Yeah. Issue moja, so yeah. Kwa vitu kama hivyo nafikiri ni vitu vya msingi. Cha msingi ni kwamba tuwe na privacy.
Na kinachomsaidia hata mimi katika muziki wangu, private life.
Mm.
Umenisoma bwana, sio muda wote kwamba kila ninachokifanya lazima nitakionyesha. Umeona, sio muda wote pia, sio kila swali pia lazima ulijibu.
Mm.
Umenisoma?
Yeah.
Kwa sababu kuna mafans wengine wanakuchanganya unajua.
Mm.
Kuna fans mwingine anapenda utoe zuku, mwingine anapenda utoe R&B, mwingine anataka kutoa sebene, mwingine anakuita bila sababu, anakuita Koffi Olomide.
Mm.
Hujai kutoa sebene, hujai kufanya kitu chochote, ni mapenzi yake.
Mm.
Ukitoa Boyz II nyimbo ya R&B kama Boyz II Men, hujanikosha bado. So you understand?
Eh.
Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na privacy, na pia umefika wakati unahitaji pia sometimes mtu wa kuongea naye. Kuna watu wataalamu bwana wa psychology, imefika wakati huo.
Hivi inaweza kawa ni biashara rasmi Tanzania kwenda kuongea eti na psychiatrist kwamba
Sasa hivi sasa wabongo hicho kinachofanya kwa sababu hawana wa kuongea naye, wanaongea na watu mbalimbali sana, wanaongea kupitia mitandao yao sasa.